Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ahlan wa sahlan limushahidi qanatina qanat Brother Yahya TV. Ana muallimukum lillughati alarabiyya, ismi Yahya Ishaq, muallimu allughati alarabiyya fi dawlati Tanzania. You are welcome to our channel, Brother Yahya TV. My name is Yahya Ishaq. I am teacher of Arabic language in Tanzania country. You are welcome. You are welcome. Ndugu zangu, nakukaribisheni sana katika channel yetu ya Brother Yahya TV. Mimi ndio Brother Yahya mwenyewe, Yahya Ishaq, mwalimu wa lugha ya Kiarabu katika nchi ya Tanzania. Tayib, leo biidhnillahi alkarim, kwa idhni yake Allah na mapenzi yake, tumerudi katika kipindi chetu cha Arabic language, kipindi cha lugha ya Kiarabu, kujifunza kuzungumza lugha ya Kiarabu kwa wale ambao ni almubtadiin, wale wanaoanza. Today we have a small lesson and very short lesson. You have short lesson here and very, very simple, very, very easy. This lesson is short, small, short, and very, very simple and easy, this lesson. And we are going to understand this lesson, all of us, inshallah, we shall understand this lesson. I will make sure you understand this lesson, inshallah al-Karim. So don't worry, my dears, you are going to understand this easy lesson. Na somo la leo nimelifanya kuwa ni fupi kutokana na muda mrefu hatujafanya kipindi, kutokana na dharura ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu, safari, kusafiri kwenda sehemu mbalimbali na mambo mengine ambayo yalitushughulisha katika kipindi chochote cha tulichokuwa tuko kimya. Lakini insha Allahul Karim, kipindi chetu cha leo kinakwenda kuwa simple, chepesi sana, na mnakwenda kukielewa insha Allah katika kuelezea lugha ya Kiarabu. Tayib. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Leo insha Allah kipindi chetu tunazungumzia al-awamiru. Kichwa cha habari cha kipindi cha leo ni al-awamiru. Al-awamiru in English language it means commands. Commands. We are going to speak today about commands. Al-awamiru, it means commands. Al-awamiru, commands in Arabic. How can we command someone in this language? I mean Arabic language. If we want to command someone to do something, how can we command? And today, inshallah al-Kareem, we are going to learn how to command man, I mean one man or men. We are going to learn how to command someone who is male, one or more than one man, more than one man. I mean, we are going to command one man, one male, or two male, or I mean one male or more than two male, more than two man. I mean from three, starting to 3 to 4, 5, 6 men. We are going to learn how to command them or how to command one man. Okay. Al-awamiru maana yake ni amri. Leo tunakwenda kujifunza ni jinsi gani ya kumwamrisha, how to command someone to do something in Arabic. Ni vipi utaweza kumwamrisha mtu afanye kitu katika lugha ya Kiarabu? Unahitajia nini ili umwamrishe mtu afanye kitu katika lugha ya Kiarabu? Unahitajia kuwa na kitendo. Unahitajia kuwa na kitendo hiko ambacho unataka mtu yule akifanye, unahitajia kuwa nacho, then unahitaji kupata formula ya kumwamrisha yule mtu. Okay. If you want to command someone in Arabic, You need to have a verb. You need to have verb of that thing what you want that one to do. I mean you have to the verb of that thing. Unatakiwa uwe na kitendo cha iko kitu ambacho unataka kumwamrisha mtu akifanye. Kwa mfano, for example, tunasema iqra. Iqra, soma. Iqra maana yake soma. This verb iqra, it means that you command someone to read. When you say iqra, it means read. You command that one to read. Iqra. But that one must be man. Male. Must be male. You cannot command female by saying iqra. No. There is another formula, there is another form, another formula to command woman. Not this one. This one is for one man. This one is for male. One. You say iqra. When you say iqra, it means you command him to read. You are telling him iqra, read. Maana yake iqra, soma. Amri hiyo, soma. Akmil. Ha? Kama kuna mtu mathalan alisimama, anatembea alafu kisha akasimama. Unapomwambia akmil, maana yake kamilisha au endelea. Akmil maana yake endelea, kamilisha. Alikuwa anakula alafu akasimama, unamwambia akmil, akmil, endelea. This akmil, this verb, it means you command someone to continue with something. When you say akmil, it means continue. Akmil, it means continue. If you see someone, that one was walking, then suddenly we say then he stopped to walk. Stopped to walk. If you want to tell him continue walking, you will say akmil. Akmil, it means continue, endelea. If you saw someone, that one was eating, that one was eating, but he stopped to eat. You want to tell him to continue, you will tell him akmil in Arabic. Akmil, it means continue, continue. I mean continue doing that thing. Okay, continue. Akmil maana yake endelea, kamilisha. Unamwamrisha mwanaume mmoja. Hiyo ni command kwa mwanaume mmoja. Kuna mtu labda alikuwa amekaa kitako, unataka kumwambia simama, utamwambia qum, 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 simama. If you want to tell someone to stand up, you will tell him. If you want to command someone to stand up, you will command him by saying qum in Arabic. This word qum in Arabic, this command for standing up. When you tell someone qum, it means stand up. But that one who are told qum by you, who are told by you qum, that one must be man. That one must be male gender. And that one must be one. You say qum to one person. Qum, you say to one person. طيب. Qum, it means stand up. طيب. Ajib. Nini maana yake ajib? Ajib, unamwamrisha mtu ajibu, unamwambia ajib, jibu. Ajib maana yake jibu. Kama umemuuliza swali sa mtu mmoja, unamwambia jibu, unamwambia ajib, jibu. If you ask someone any question and you want him to answer, you want to command him to answer, you tell him ajib. It means answer the question. Ajib, answer. When you say ajib, it means answer. Okay. Iftah. Iftah, kitendo hiki maana yake fungua. Iftah, fungua. Kama ni mlango, kama ni kitu kingine chochote, unamwambia iftah, fungua. Unamwamrisha mtu mmoja mwanaume, unamwambia iftah, fungua. And this verb iftah, it means open.
Iftah, open, open. When you want someone to open for you, maybe the door or maybe the window or maybe another thing, you want that one to open for you and you want to command him to open for you, you will tell him iftah in Arabic. Iftah, it means open, fungua. Tayyib. Let's start here. Let's read down here, these words down here. Then inshallah I will explain to you something very, very important in this lesson. Very, very important, inshallah, after completing reading and translating these verbs here, down here. Okay. Tuna vitendo vingine hapa chini. Hivi vitendo hivi ni vitendo pia vya amri, ni vitendo vya amri hivi. Lakini vitendo hivi vya chini, amri hii tunamwamrisha au tunawaamrisha wanaume wengi. Tunawaamrisha wanaume wengi. If we want to command a lot of man, we want to command men, we'll use, instead of iftah, this one is for someone, one and one only. Iftah, one man, iftah. But we want to command a lot of people and male gender, we want to command them. How can we say? We can use this formula. We say iftahu, iftahu to men. We say iftahu. Maana yake iftahu, fungueni. Tukimwamrisha mtu mmoja tunasema iftah, lakini tukiwaamrisha watu wengi hatusemi iftah, tunasema iftahu. Kwa hiyo tukimwamrisha mtu mmoja tunaweka sukuni mwisho wa kitendo. Ndio maana mnaona iqra, akmil, qum, ajib, iftah. Hivi vitendo vyote tunasema mabniyun ala sukun, tunaweka sukuni mwisho wake. But tunapowaamrisha watu wengi, wanaume wengi, mwisho tunaweka wau yenye sukuni. Kwa hiyo tunasema iftahu, it means open. But now this time when you say iftahu, this time you are not commanding one person, you are commanding a lot of people. From starting to three people, starting three people up to many, many, a lot there. A lot of people you are commanding by saying iftahu, starting to three. Okay, so that from three people you can say iftahu to them. Iftahu, it means you open. Open. Iftahu, open. When you say unzuru, it means look. But you are not telling one person, you are telling a lot of people from three up to there juu huko, up to 100, 2000, up to when you want to say to them, look, you will say undhuru, tizameni. Undhuru maana yake angalieni. Iftahu maana yake fungueni. Ha? Watu wengi hao unawaamrisha, unaweka wau yenye sukuni. Isma'u, it means listen. Isma'u, it means listen. Listen. Sikilizeni. Sikilizeni. Aidu, it means repeat. Aidu, it means repeat. Rudieni. Maana yake aidu, maana yake rudieni. Kwa ukiwaambia watu wengi iftahu, maana yake fungueni. Ukiwaambia undhuru, maana yake tizameni. Ukiwaambia isma'u, maana yake sikilizeni. Ukiwaambia aidu, maana yake rudieni. In English we say iftahu, open. Undhuru, look. Isma'u, listen. Aidu, repeat. If you want to change, so how can you change this formula of a lot of people to be, I want you to change this formula to one person.
And to change this one person formula to a lot of people, to men's formula. How can we say, for example, this fi'il, this verb iqra. Kwa mfano verb hii iqra. How can we change it to this formula? We'll say iqra'u, akmilu, qumu, ajibu, iftahu. And how can we change this formula to one person? We say a'id, isma', undur, iftah. That is how we do, my dears. I think the lesson is very, very simple and very, very easy. Nadhani kwamba somo letu insha Allah ni jepesi sana, bali sio jepesi tu, ni fupi. Okay. Kitu cha mwisho ambacho nataka kukitolea tambii na ni kitu muhimu sana watu wasikisahau ni kuhusiana na hii formula. Formula iko hivi. Kitendo ni iqra plus anta. Iqra ukijumlisha anta sawa sawa na iqra, you. Iqra plus anta, anta it means you, equal to iqra. It means read, you read. Iftah plus antum, antum it means you, but not like this anta. Anta is you, one person. Antum is you, but this antum means three persons or more than that. Three persons or more than that. Four persons, five persons, six persons, seven persons, five. Okay. Up to there. So when you say iftah plus antum equal to iftahu. Ukichukua kitendo iqra ukajumlisha anta ambayo ni wewe mmoja, itasoma jawabu lake iqra. Lakini ukichukua kitendo iftah ukajumlisha antum ambayo maana yake ni nyinyi wengi, sawa sawa yake itakuwa ni iftahu. Sasa hivi kila kitendo una uwezo wa kukifanya kikawa amri ya mtu mmoja mwanaume au wanaume wengi. Kwa mfano kul, maana yake kula. Ukimwamrisha mwanaume mmoja utamwambia kul, wakiwa wengi utawaambia kulu. Mfano mwingine ishrab, kunywa, kitendo cha amri, komandi ya mwanaume mmoja, lakini wengi utawaambia ishrabu. Lakini vile vile ijlis ni amri ya mtu mmoja, kaa, lakini wengi utawaambia ijlisu. Lakini vile vile ukhruj ni amri ya mtu mmoja, toka maana yake, lakini wengi utawaambia ukhruju wa halumma jarran. Nafikiri biidhnillahi alkarim somo letu la leo insha Allahu alkarim tunasimama katika sehemu hii, na mfululizo wetu wa masomo tayari umeshaanza. Sasa hivi darasa zitakuwa zinakujieni mara kwa mara, na weka on notification yako hapo insha Allah, ili kila darasa mpya iwe inakufikia. Katika kila wiki tutakuwa na darasa tatu insha Allahu alkarim, zitakuwa zinakufikia kwa wakati biidhnillah. So put on your notification there, and don't forget to subscribe to our channel, this Brother Yahya TV. It will help us and it will help you to get every new lesson from our channel inshallah. La tansaw al-i'jab wal-ishtiraka biqanatina hadhihi, qanat Brother Yahya TV, وتفعيل الجرس، تفعيل الجرس، لأن ذلك إن شاء الله سيساعدنا كثيرا.